Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa tuko ndani ya mji wa Mtwara kama ilivyo kawaida kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakupa habari mbalimbali kutokea mitaa tofauti ya hapa Mtwara. Lakini kwambie kwamba kwa siku karibia 9 mpaka 10 Faida Online TV hatukuwa hewani, tulikuwa tumepata tatizo kidogo, tulidukuliwa. Lakini nikisema hivyo pia kuna watu wanaweza kanielewa, wanaweza kusema kwamba watu walikuwa wamehack account yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuposti chochote, wala hiyo account ya Faida Online TV ilikuwa haionekani kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepambana ndani ya siku hizo karibia 9 mpaka 10, akaunti ya Faida Online TV YouTube imerudi tena na iko na video zote, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatupigia simu kutuuliza kuna shida gani, tumekumbwa na nini. Hivyo tunawaambia wadau wetu kwamba tumerudi tena na Faida Online TV tukiwa na details zote, video zote zipo kwa wale wote ambao tumefanya nao kazi, vyote vinaonekana. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tunamshukuru sana ndugu yetu Justin Kabelege. Huyu ni meneja miradi kutoka shirika la FAWOPA, yani Faidika Wote Pamoja hapa mkoani Mtwara. Yeye alihakikisha kwamba anatumia muda wake usiku na mchana kuhakikisha kwamba Faida Online TV inarudi na tumerudi tukiwa tuko salama kabisa. Kazi aliyofanya ni kubwa sana, Mungu pekee ndo atamlipa, lakini amehakikisha kwamba tunarudi. Tulishakata tamaa kabisa, tukaamua kufungua YouTube channel mpya, huwezi amini, lakini hapa nazungumza nawe Faida Online TV imerudi na tuna amani ya kuendelea kufanya kazi tukiwa ndani ya Mtwara na maeneo mengine. Hivyo tunamshukuru sana ndugu yetu Justin Kabelege, lakini pia tutakuja kuzungumza naye yeye kwa upande wake azungumzie hili jambo, amewezaje kutusaidia, lakini pia tatizo kama hili limekuwa likirudisha nyuma kiasi gani, hasa vijana ambao kwa sasa wamekuwa wakijitafuta. Tunashukuru Faida Online TV imerudi tena YouTube, moto ni ule ule. Mimi nikwambie kwamba tuendelea kukutana field kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapeana taarifa zote ambazo ni za msingi uweze kuzipata kutoka hapo. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV, endelea kubaki nasi. Lakini nikwambie tu kwamba sasa hivi tunaenda kumsikiliza muda si mrefu tutaenda kuzungumza na ndugu yetu Justin Kabelege. Kwa wale ambao hawamfahamu utakuja kumuona muda si mrefu katika video ambayo inafuata. Ukiacha hii, hiyo inayofuata utakuja kumuona Justin Kabelege. Nikutakie siku njema, majukumu mema ya kazi. Asante na kwaheri kwa sasa.